Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu mtazamaji popote mlipo, na wakaribisheni tena katika kipindi chetu cha Tusome Biblia ili tuweze kuendelea kujifunza na kuona vile Mungu amepanga kwa ajili yetu. Mada yetu ya siku ya leo ni juu ya asili ya amri za Mungu. Asili ya amri za Mungu. Na kabla tujaanza, hebu na tuombe. Baba Mtakatifu, tunakutukuza milele kwa wakati huu. Tunapoanza kipindi hiki, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Kipindi hiki chetu cha Tusome Biblia linaturuhusu ili tuweze kujifunza yale Mungu anahitaji kwa maisha yetu. Kwa hivyo ndugu na dada, popote mlipo, tunapoangalia kipindi hiki cha Tusome Biblia, nataka uwe chonjo, uwe tayari ili tuweze kuzidi kujifunza. Utangulizi ya kipindi hiki cha leo, na nimesema mada ni asili ya amri za Mungu. Zaburi 1 fungu la 1 hadi 2. Zaburi mlango wa kwanza, fungu la kwanza hadi la pili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha. Fungu la pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Heri mtu yule anayeenda katika njia za Bwana. Heri mtu yule ambaye sheria za Bwana inampendeza. Unajua kuna watu ambao wakisikia tukizungumzia sheria ya Bwana haimpendezi. Huyo mtu ambaye sheria za Bwana haimpendezi ni wale watu ambao wanasema kwamba ni watu ambao ni wanaosimama katika njia ya wakosaji. Tena wanakaa katika baraza ya watu ya mizaha ambao wanaidharau amri za Mungu. Tukisema asili ya amri za Mungu, maana ya asili is the nature of the law of God. Amri za Mungu iko namna gani? Tuangalie hatua 7 juu ya the nature of the law of God au asili ya amri za Mungu. Hatua ya kwanza, amri za Mungu ni mwalimu wa kutufundisha. Nature ya amri za Mungu inakaa kama mwalimu. Inakaa ni mwalimu wa kutufundisha. Inatufundisha kwamba tusifanye mabaya. Inatufundisha kwamba tusiue. Inatufundisha kwamba tuseme uongo. Inatufundisha kwamba tusitamani. Haya yote ni mafundisho kutoka amri za Mungu. Kwa hivyo amri za Mungu ni mwalimu. Inakaa ni mwalimu wa kutufundisha. Ukisoma kitabu Zaburi 119 fungu la 66 inasema hivi: unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Amri za Mungu inatufundisha maarifa na akili. Wala watu ambao wanajua amri za Mungu, wala watu ambao wamesoma amri za Mungu na kuzitunza, wanaongezeka na maarifa. Maana mtu ambaye hana maarifa ni mpumbavu. Ukiona mtu akiua anawekwa ndani ya jela au rumande ili kukaguliwa, ni kwamba yeye ni mpumbavu. Kama angekuwa na akili angeua. Kama angekuwa na akili angezini. Kwa hivyo amri za Mungu ikikwambia usizini, msichana utapata mimba ukiwa shuleni. Usizini, mke wa mtu utaharibu familia. Hiyo inakufundisha kwamba utakuwa na maarifa. Lakini kama ukifanya hayo wewe ni mpumbavu. Lakini amri za Mungu inaondoa upumbavu, inaleta maarifa. Wagalatia 3 fungu la 24 inasema hivi. Wagalatia 3:24, hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Sheria ni kiongozi, sheria ni mwalimu. Ya Kiingereza ni kwamba the law is a school master. Paulo anasema hivyo. The law is a school master. The law is a teacher. It teaches us the way. It teaches us to keep the law. It teaches us to be true. It teaches us to run away from iniquity. Inatufundisha tutoroke uasi. Itatuagiza tutoroke uovu. Kwa hivyo amri za Mungu ni kiongozi ambaye anatuleta kwa Kristo.
Kwa sababu sasa tukijua kwamba usinifu ni mbaya, tutaangalia kwamba hatuwezi kuachana usinifu kwa uwezo wetu. Ukiambiwa kwamba uache ni mbaya, tutajua kwamba au hasira, unajua kuua ni hata kukasirika tu ni kuua. Kukasirikia mtu unaua. Unapofanya haya wewe mwenyewe, amri za Mungu likisema kwamba uache ni dhambi, usinzi ni dhambi, uongo ni dhambi. Sasa sheria hiyo unaambiwa sasa utaenda kwa nani ambaye atakuokoa kutoka na hiyo? Unaenda kwa Kristo. Kristo mwenyewe ndiye atakutoa kutoka shimo ya uaji, atakutoa kutoka shimo ya uasherati, atakutoa kwenye shimo ya kuiba, atakutoa kwenye shimo ya kutotii wazazi, atakutoa kwenye shimo ya kuvunja Sabato. Ni Kristo atafanya hiyo. Ndiye anasema ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Tunapoamini kwamba sisi kweli sisi ni waasi na tumekubali kwamba tunataka wokovu, Kristo ako tayari kutushika. Lakini tusipojali, tukiona kwamba hatuhitaji chochote, Kristo hawezi kutuokoa. Maana akitushika kwa nguvu kutulazimisha, shetani atasema kwamba ametunyang'anya watu wake, subjects wa shetani. Amri ya hatua ya pili. Hatua ya pili nasema hivi: amri za Mungu ni taa ya kututoa kwenye giza. Unajua unapokuwa kwenye giza hata uone mahali unaenda, unaangukia shimo rahisi. Kama nyoka iko inakuuma. Giza ni dhambi. Ukiona giza, maana ya giza ni dhambi. Ukiona watu wakikaa katika giza, ukikiwa katika giza, unakaa katika dhambi. Wale wako katika giza ni walevi, wavuta sigara, waongo, wasinifu, washerati, walevi, wote wao katika giza. Yule mtu hajaamini Yesu ako katika giza. Ni Yesu anasema hivi kitabu cha Yohana 3:19 fungu la 21 hadi 21. Yohana 3:19 hadi 21 anasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Fungu la 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala achi kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. 21. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Anasema nuru imekuja katika dunia na watu wakapenda giza, kwa sababu matendo yao ni maovu. Yesu mwenyewe anazungumza. Yesu Mungu ambaye alienda msalabani, ambaye tunahesabiwa haki kwa damu yake, anasema wale wanaovunja sheria za Mungu wako kwa giza. Kama unavunja sheria za Mungu uko kwa giza, kwa sababu watu wa giza wanaiba, watu wa giza watii wazazi, watu wa giza wanaabudu masanamu, watu wa giza wanatengeneza masanamu mwingine, watu wa giza wanavunja Sabato. Na akasema sasa nuru ilipokuja ulimwengu, sheria ya Mungu ilipokuja, ukaonyesha kwamba hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii ni mbaya, watu wataki kusoma. Wajini waulize, ni lini ulisoma Kutoka 20 fungu la 3 hadi 17 juu ya amri za Mungu? Kwa sababu uko kwa giza. Kwa sababu hutaki kujua. Mithali 6:23 nasema hivi. Mithali 6:23 nasemaje? Maana maagizo haya ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Anasema sheria ni nuru, na akasema maagizo ni taa. Maagizo, amri za Mungu ni maagizo. Na akasema maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Maonyo ni amri za Mungu. Amri za Mungu anapokuambia usiibe ni maonyo, usiseme uongo ni maonyo, usitamani ni maonyo, usiabudu sanamu ni maonyo. Na akasema kumwadilisha mtu, maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Ukishapata maonyo, ukishapata maagizo ya Mungu, unakuwa na njia ya uzima. Kwa maana sheria ni nuru. Amri za Mungu ni nuru, ndugu yangu. Wale ambao wana amri za Mungu wanajua kwamba ni nuru ya kweli. Hakuna njia nyingine ambayo ni nuru bila amri za Mungu. Katika kitabu kicho cha Kutoka 20, unaposoma amri za Mungu ni nuru kabisa kabisa. Ni nuru. Watu wa Mungu, waje niwaambie amri za Mungu ni nuru. Hakuna njia zingine.
Ukiona kitabu cha Ufunuo, wakati ambapo Yohana alipoonyeshwa juu ya amri za Mungu katika hekalu la Mungu, alipoona katika hekalu la Mungu ambao kulikuwa na nani, kulikuwa akaona, alipoingia katika hiyo hekalu la Mungu na alipoona, akaona amri za Mungu zilikuwa zinang'aa, zilikuwa ni taa. Amri za Mungu ni nuru, ndugu zangu. Usije ukadanganyika na wahubiri wa siku hizi. Ukisikia mhubiri ambaye anasema kwamba hatuko kwa sheria, amri za Mungu haziko, zilikwisha, haina maana, waje nikuulize, haina maana, mbona asiibe? Na labda anaiba kama hatujui. Mbona amri za Mungu zinasema usizini, mbona uzini basi? Labda unafanya kwa giza. That's why siku hizi hata kwa makanisa ya siku hizi watu wanaua. Ukiona watu wanapelekwa Shakahola, wanaambiwa kwamba hebu usikule, hebu funga ili ukufe na usikwe, lete pesa yenu. Watu wanadanganyika, wanapeleka pesa huko, na wakifika huko wanafanya nini? Wanakaa njaa mpaka wanakufa. Waliuza mashamba, waliuza magari, wakaenda huko wakidanganyika na amekufa. Hiyo ni giza. Kama ungejua amri za Mungu 10, ungeenda kudanganyika. Wale wote ambao wanajua amri 10 hawakuenda Shakahola. Wale walienda Shakahola ni wale hawajui amri za Mungu. Wale wote wanafuatanga watu ati kama ati ni miungu, ati wanafanya miujiza, ati wanafanya nini. Ndugu zangu, ukitaka kwenda mbinguni, hebu kubali Yesu na kushika amri zake. Tosha, tembea na Yesu, soma kwako, enda kanisani. Hata kwanza uanze kuulize Mungu unataka kwenda wapi. Lakini sababu watu wataki kujua, watu wamedanganyika na kupotea. Hatua ya tatu, amri za Mungu ni ukweli. Truth. Truth. Unajua kuna mambo mawili, kuna uongo na ukweli. Yes. Watu wengi wamedanganyika. Lakini ukijua amri za Mungu 10, amri ya kwanza mpaka ya 10, utajua ukweli. Usiende pahali pengine kujisumbua. Kuna hata watu wengine wanasema mbona kanisa wanafanya hivi? Mbona ilifanyika hivi? Mbona wameweka cross katika logo? Hiyo ni upuzi. Wewe enda kwa amri 10 za Mungu. Hata hiyo unapoanza ku criticize, wale weka logo, wakafanya nini? Hiyo haikusaidii. Wewe jua amri za Mungu ambao ni kweli. Kweli ni amri za Mungu 10. Amri za Mungu zinasema nini? Wewe unatunza hizo unapotoa criticism au unapochongoa watu wengine, unachongoa makanisa, unachongoa nini? Wewe mwenyewe umejiuliza amri za Mungu ni gani? Yohana 14 fungu la 15 hadi 17. Yesu anasema hivi, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Tukipenda Mungu tutapewa Roho, na hiyo Roho atatuwezesha kupata kweli. Huyo Roho ni Roho wa kweli ambaye atafundisha njia ya kweli, ambaye tutatembea njia ya kweli. Lakini kama hatuna njia ya kweli tutadanganyika. Ukisoma kitabu cha Yohana 8 fungu la 32, Yesu anasema hivi, nanyi mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tukijua ukweli, hiyo ukweli atuweka huru. Ukweli wa neno la Mungu, ukweli wa kujua sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni kweli. Ni kweli kujua kwamba miungu mingine haina maana, kwa maana Mungu wako mbinguni. Ni kweli kwamba usifanye sanamu ya kuchonga, maana unachonga kitu kama Mungu, unachonga kitu kama Petro Mtakatifu, unachonga mtu kama Maria mama ya Yesu. Hiyo ni uongo. Ukweli ni kutochonga. Na akasema hivi, kitabu cha Zaburi 119 fungu la 42, na hapo nitamjibu neno alinilaumie, kwa maana nalitumainia neno lako. Tunatumaini neno la Mungu. Tukitumaini amri za Mungu hatutalaumiwa. Tukitumaini sheria ya Mungu tutakuwa na ukweli, hatutakuwa na uongo. Ukisoma Zaburi 119 fungu la 51 nasema hivi. 119:51 nasema hivi, wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria zako. Wenye kiburi wanadharau neno la Mungu. Wenye kiburi wanasahau sheria za Mungu kwa sababu wanadharau nuru. Ukidharau nuru utapata ukweli. Ukidharau kusoma amri za Mungu. Lakini akasema kwamba Usipojiepusha katika sheria za Mungu utakaa katika nuru. Usipojiepusha katika neno la Mungu utakaa katika nuru. Kwa hivyo sheria za Mungu au amri za Mungu, unajua the commandments of God kwa Kiingereza ni the law or the commandments, au inatumia neno mbili, amri au sheria au maagizo au ushuhuda. Hiyo zote inazungumzia amri za Mungu. Ukisikia Biblia imesema ushuhuda, maagizo, sheria, amri, hizo zote ni sheria za Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, sheria za Mungu ni za maana sana. Asili yake ni kwamba ni ya kweli. Asili ya the nature of the law of God is truth. The nature of the law of God. Law of God, amri za Mungu ikikaa tu nature yake. Maana ya nature ni kwamba ukiniangalia Kurgat tunasema nature yake anakaa namna gani? Ni mweusi, ni si mrefu sana, si mfupi zaidi. Yani it is my nature. The nature of the word of God is it is truth. Haina uongo, haina shida. Kwa hivyo ukiamini amri za Mungu, ukilitunza, hiyo ni nature yake. Hatua ya nne, amri za Mungu ni takatifu, ni ya haki, ni nzuri na ni safi. Mambo mane. Neno la Mungu ni takatifu. Ya pili ni ya haki. Ya tatu ni nzuri. Na ya nne ni safi. Ukisoma hiyo Warumi 2 fungu la 10, Warumi 2 fungu la 13 inasema hivi. Warumi 2:13 inasema hivi. Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Wale wanaotenda sheria za Mungu ni wale watakaohesabiwa haki. Ukikubali Yesu kuwa mkombozi wa maisha yako, si kwamba ukikubali sheria kuwa mkombozi, maana sheria haiokoi, lakini chenye kinaokoa, mwenye anaokoa ni Yesu. Ukikubali ukasema, Yesu mwana wa Mungu, mimi ni mtenda dhambi, nimevunja sheria zako, mimi sifai machoni pako. Sasa hivi ndiye akasema kwamba ndipo utahesabiwa haki wakati ambao umekubali Yesu na huku wewe unashinda sheria. Ndio hapa amesema hivi, nitarudia hapo. Kwa sababu sio wale ambao wasikiao sheria watakaohesabiwa. Hakuna kuna watu wanasikia tu sheria na wakisikia sheria tu wanakaa wajali, wamesikia kwamba amri za Mungu 10, lakini akasema bali ni wale waliitendao sheria ndio watakaohesabiwa haki. Kwa hivyo kama umehitaji kutenda sheria na hata kama uwezi, umehitaji kuacha pombe na hata uwezi wacha, ukitegemea Yesu wewe utakuwa katika sehemu ya Mungu. Ukisoma Warumi 7 fungu la 12 nasema hivi: basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na haki na njema. Sheria ni takatifu na ni haki na ni njema. Vile tulikuwa tumesema ni kitu kitakatifu. Ukisikia amri ikisema usiue ni takatifu. Ukisikia amri ikisema kwamba useme uongo ni takatifu. Ikisikia amri ikisema usitamani mali ya jirani yako ni takatifu na ni nzuri na ni haki. Mbona sheria za Mungu ni nzuri? Kwa sababu inakutunza. Inakutunza usiuawe. Maana Biblia inasema kwamba usiue. Kwa hivyo ni sheria katika dunia yote kwamba usiue. Kama amri za Mungu haingekuwa, watu wangeuawa ovyo ovyo. Kwa hivyo amri za Mungu ni mzuri, inakuokoa. Usinyang'anywe shamba, kwa sababu katika shamba lako kuna piko ni ya sehemu mbalimbali, kwamba kona nne ya shamba yako, wewe mwisho yako ni hapa. Hakuna mtu angonyang'anywa, hata kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni weak. Unajua, acha niwaambie, amri imesaidia watu wengi sana sana, inasaidia wanawake zaidi, kwa sababu mwanamke ni weak vessel. Watu wangeshika tu na kupiga na kusukuma kila kitu na kunyang'anya yeye shamba na kunyang'anya yeye mali yake. Lakini amri za Mungu imemsaidia mwanamke, amesoma, ana kazi, ananunua shamba yake, utasukuma, utashangaa. Inasaidia. Hata inasaidia wanawake wasipigwe. Unajua kuna wanaume wabumbafu. Wanapiga wanawake tu kwa nyumba ovyo ovyo. Kupiga kofi mwanamke, kesho ingine kofi, na unakaa tu kana kwamba wewe ni kitu gani. Huyo mwanamke tupata na kuhurumia. Akikushtaki utafungwa vizuri sana. Na hata mimi napendanga hivyo. Mimi kwa kanisa langu, kwa makanisa yangu nimeambia wazee, nikiona mume ambaye anapiga mke, huyo mume tutazungumza na yeye. Na akikataa maneno yangu, unajua mimi nina uwezo ya kufunga wewe. Nipigia ripoti tuko tu wananisikia. Kwa sababu sheria najua mimi ni mtunza sheria. Mimi ni pastor na ubiri. Amri za Mungu ni nzuri kwa sababu inakusaidia usinyang'anywe shamba. Na sio peke yake, inakusaidia usinyang'anywe mke. Sababu kuna jamaa ana vitu, Hana uwezo, lakini na kuna jamaa wana uwezo. Mwingine ana nguvu angekuja kukupiga na akashika mke anaenda naye. Lakini kwa sababu sheria inasema usinyang'anye mtu mke, hawezi, sababu ukinyang'anya utawekwa ndani. Kwa hivyo hii amri inakusaidia. Ndio Biblia inasema kwamba kwa sababu amri Torati ni takatifu na amri ni ya haki na njema na ni kweli. Ni safi. The law is good because it will help you. Inasaidia hata mwenye ameandikwa kazi. Maana kuna tajiri. Tajiri ana shamba kubwa, ana magorofa, ana kila kitu, lakini kuna watajiri ambao hawalipi pesa. Unafanya kazi, ulipwi. Hiyo ni upumbavu hiyo. Lakini sheria ya Mungu inasema kwamba inasaidia wote, mdogo na mkubwa. Unasikia ndugu yangu? Ukisoma kitabu tukienda katika hatua ya tano. Hatua ya tano. Amri za Mungu ni kamilifu, hubadilisha moyo. Amri za Mungu ni kamilifu pia. Kiingereza inasema kwamba it is perfect. The law of God is perfect. It changes the heart. Unajua watu hawajui. Ukisoma amri za Mungu pole pole, hata ukisoma hata at least once a week au once a month, umesahau unajirudia au umeweka katika moyo yote. Zaburi 19 fungu la 7 hadi 8. Zaburi 19 fungu la 7 hadi 8. Nasema hivi: sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Fungu la 8. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Amri za Bwana ni safi, inatia macho yako nuru. Amri za Bwana inabadilisha moyo. Amri za Bwana ukijua kwamba kuwa ni mbaya inakubadilisha ukiwa unasoma. Kuna jamaa moja ambaye ni mpasta saa hii ambaye anahubiri kwa runinga moja katika ya dunia ambayo inaitwa Amazing Facts. Mtu ambaye anaitwa Dutch Bachelor. Alikuwa mwizi. Alikuwa anaiba vitu. Anaenda anaiba, na baba yake alikuwa mtu tajiri sana. Lakini akaiba na kunywa bangi mpaka anatoroka nyumbani. Akaenda akakaa cave akiiba vitu vya watu. Akaiba siku moja anaenda anaiba. Anaiba anaweka ndani. Sasa mpaka siku moja wakatangaza hali ya hatari kwamba tafuta jamaa moja. Kuna wezi sugu ambao wamekuwa katika tauni hii ya Washington. Wakamtafuta. Sasa yule alipojua kwamba anatafutwa na ile vitu walikuwa wameiba kwa manyumba ya watu, wameiba kila kitu, wakaiba, walikuwa wameiba Biblia zilikuwa huko. Wakasema sasa, na kulikuwa na chakula huko, wanaweka chakula. Sasa yule jamaa akasema siwezi toka kabisa. Nikitoka wataniua leo. Akakaa kwa cave ndani na huko wana mataa huko. Anakaa huko ndani. Akajificha. Alafu sasa unajua alikuwa anakaa tu idle. Siku moja akaanza akaangalia kitabu, akasema na hii kitabu kumbe ni Biblia. Akaanza kusoma Biblia. Akasoma pole pole. Akasoma mpaka akafika amri za Mungu. Usiibe. Aliposoma na ya Biblia ikakuwa mzuri sana. Hiyo Biblia amri za Mungu. Alipofika katika amri 20, amri 10 za Mungu kutoka 20. Hiyo amri ikambadilisha moyo. Akasema kweli kumbe mimi naiba, Mungu hapendi. Kumbe kufanya yote hii mabaya, nimeua watu nikichukua vitu. Akakuja akaanza kubadilika katika moyo wake. Katika kifo. Akajibadilisha, akavaa nguo, akasikia mahali kulikuwa na mkutano kubwa ya Injili, akaenda akasikia Injili, na walipoita wito akasimama akasema nibatizwe. Akabatizwa, akabadilika. Na siku ile baba yake alisikia kwamba amebatizwa amebadilika, hakukubali. Na alingoja, na alikuwa anavuta sigara, alikuwa anakunywa pombe, lakini Mungu alimbadilisha. Alikuwa anakunywa bangi, Mungu akambadilisha. Mpaka sasa hivi, hebu tazama kwa YouTube. Hebu enda kwa YouTube, maana yako Marekani televisheni. Enda fungua ambayo inaitwa Amazing Facts by Dutch Bachelor. Fungua hiyo. Na kama usipopata unipigie simu. Kwa hiyo namba yangu hiyo nitakutumia link. Alafu uone hiyo mtu. Huyo mtu sasa ni mhubiri. Maana alikuwa tajiri akarudi kwa baba yake. Baba yake alikuwa bilionea. Na alikuwa na huyo mwana wake peke yake. Alipookoka akakubali Yesu. Na alipoona kwamba akaanza kutumia mali ya baba yake aliyepewa kuhubiri katika dunia mzima. Akatunua TV ambaye inazungumza dunia mzima, ambaye inaitwa Amazing Facts. Watu wengi wameokolewa. Ana ministry, ana ndege zake ambazo zinaenda kuhubiri katika dunia mzima. Ana watu ambao wametumwa ambaye ni ya kipindi cha Amazing Facts. Yesu atakubadilisha ndugu yangu. Kwa hivyo Neno la Bwana, amri za Bwana hubadilisha moyo. Zaburi 119 fungu la 96 anasema nini? Zaburi 119:96 anasema hivi: nimeona ukamilifu wote kuwa wa mwisho, bali agizo lako ni pana mno. Agizo la Mungu ni pana mno. Yaani amri za Mungu ni pana. Amri za Mungu ni kamilifu mno. Hatua ya sita. Amri za Mungu ni ya umilele, haibadiliki. Amri za Mungu ni ya umilele, haiwezi kubadilika. Usingoje amri za Mungu ibadilika hata moja. Waseme kesho ati Mungu amesema muibe. Iseme kesho ati Mungu amesema mseme uongo. Iseme kwamba Mungu amesema msitii wazazi. Kesho Mungu ati amesema kwamba usikumbuke siku ya Sabato, ati alibadilisha. Hakuna siku. Siku ya saba ambayo ni ya saba, Mungu haibadiliki. Ni hiyo tu vile aliweka. Haibadiliki kwamba usitaje bure jina la Mungu. Haibadiliki kwamba usiwe na Mungu mwingine. Alisema hivyo na ni hivyo. Maana Mungu habadiliki. Kusoma kitabu cha Mathayo 5 fungu la 17 hadi 18 anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiliza. Fungu la 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Anasema kwamba Torati hata moja. Yesu mwenyewe anasema, mwenye aliandika hiyo amri ndio Yesu. Mwenye alitoa ndio Yesu. Mwenye alienda msalabani akafa kwa ajili yetu ni Yesu. Lakini anasema haitabadilika hata sheria moja. Anasema kwa Luka 16:17, Luka pia aliandika. Luka 16:17 anasema nini? Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itangue nukta moja ya Torati. Hii dunia yote hii haiwezi, inaweza enda, lakini si rahisi yatangue. That's why kama dunia na mbingu haiwezi toka, na amri za Mungu zitatoka kweli? Kwa hivyo ndugu yangu, amri za Mungu inasema kwamba, wanasema kwamba it is immutable kwa Kiingereza. It is unchangeable. It cannot be changed. Haiwezi kubadilishwa na haiwezi kusongeshwa. Amri ya saba. Hatua ya saba, hatua ya saba ndugu yangu. Hatua ya saba, pole. Amri za Mungu ni ya rohoni. Si ngumu kutunza. Amri ya Mungu ni ya rohoni. Ukikubali kwa roho yako na roho wa Mungu akuongoze, ni sawa. Ni mawazo tu. Mwizi anakuwa mwizi maana amekubali kwa mawazo kwamba ni nzuri kuiba. Mtu anaua kwa sababu amekubali kwa roho yake kuua. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi 7:14 anasema hivi: kwa maana twajua ya kwamba Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Amri za Mungu ni ya rohoni. Kuna watu wanasema kwamba sisi ni watu wa roho, nilipokea Roho Mtakatifu. Hata wanaomba kwa roho, lakini huku anapiga mke kwa nyumba. Lakini huku akichukua pesa ya mtu hawezi rudisha. Huku mtu wa kazi alipi. Huku anaweza omba na kulia ati roho imepata yeye, lakini huku anafanya vituko. Hiyo si ya rohoni. Huku anavunja Sabato. Wewe si mtu wa rohoni. Watu wa rohoni wanatunza amri za Mungu. If you are spiritual, ukiangalia hiyo fungu la 4 pia, tukisoma Yohana wa kwanza 5. Yohana wa kwanza 5 fungu la 3 hadi 4. Yohana wa kwanza 5 fungu la 3 hadi 4. Kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tusishike amri zake, wala amri zake si nzito. Fungu la 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Kama umekubali kuzaliwa na Mungu. Yesu alisema kwamba nawezaje? Nikodemo aliuliza. Maana Yesu alisema kwamba mpaka uzaliwe mara ya pili ndio pia upate ufalme wa mbinguni. Nikodemo akauliza, naweza kuingia ndani ya tumbo ya mama ndio niweze kuzaliwa tena? Yesu akamwambia, si hivyo. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, Roho ya Mungu asipoingia kwa moyo wako, usipokubali kubadilika kwa moyo wako, ndio mafundisho haya ambayo tunafundishwa saa hii, hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo amri wa Mungu ni ya rohoni. Amri ya Mungu inakubadilisha. Ukikubali amri za Mungu, uwe mtu wa rohoni. Kwa hivyo you cannot be a spiritual man. Kwa hivyo asili ya amri za Mungu ni ya rohoni. Kwa hivyo kuna mambo saba juu ya asili ya Mungu. Amri ya Mungu ni mwalimu. Ya pili, amri ya Mungu ni taa ambayo itatoa katika giza. Ya tatu, amri ya Mungu ni kweli, ni ukweli.
Ya nne, amri ya Mungu ni takatifu na haki na nzuri na ni safi. Ya tano, amri ya Mungu ni kamilifu, it is perfect. Na ya sita, amri ya Mungu ni ya umilele, haibadiliki. Na ya saba, amri za Mungu ni ya rohoni, si ngumu kutunza. Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu anakupenda. Wewe ni mlevi. Wewe hata hujaenda kanisa. Wewe hata ulikuwa unapiga mke. Wewe hata ulikuwa unapiga mume. Wewe hata ukisikia kusoma neno la Mungu unatoroka. Lakini Yesu anasema kwamba njoo kwangu. Enda kwa Yesu. Yeye mwenyewe ndiye atakuwezesha kutunza amri zake. Yeye mwenyewe anataka atekeleze maisha yako ndani yako. Sheria haifanyi kitu kwa maisha yako. Ukubali tu kwamba kumbe hii amri za Mungu ambayo ni tabia yake, nitafanya nini? Paulo akalia akasema, mimi mtu wa mwili nitafanya nini? Kwa sababu mimi ni mbaya. Hata Isaya akasema kwamba midomo yangu ni michafu, nifanye nini? Yesu Mungu akamwambia, akatoa kaa la moto na akaweka mdomo wake, akabadilika. Mungu anatoa, ukikubali tu, ataweka kaa la moto katika mdomo wako. Ataweka Roho Mtakatifu katika moyo wako. Na hii yote itakuwa ni kitu rahisi. Maana amesema amri za Mungu si ngumu. Si ngumu kutoua, si ngumu kutotii wazazi, si ngumu kutotii Sabato, si ngumu kutofanya yote haya ambayo imeandikwa katika amri za Mungu. Na anasema kwamba Mungu nisaidie sana. Nisaidie niweze kutunza amri zako. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa asili ya amri zako. Tumejua siku ya leo. Utusamee kwa kutotii na kwenda kinyume chako. Lakini utuwezeshe tuwe watu wa kiroho ya kutunza amri zako kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Na wakaribisheni tena wiki ujao na saa kama huu ili tuendelee katika kipindi hiki chetu. Na kama una maswali, tafadhali piga simu au andika. Na kama una maswali na umefurahia kipindi hiki, wengi wamenieleza pastor, tu support namna gani? Weka hapo kwa hiyo runinga, weka kwa hiyo namba hiyo support. Weka tu support yako, kama ni 100, kama ni 1000, kama ni ngapi, weka tu support. Izidi kusongesha kipindi hiki. Hata nao utakuwa mhubiri katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana ndugu na dada katika jina la Yesu.
Taifa lile pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini